Askofu mstaafu Bruno Ngonyani aliandaa risala ambayo tunaomba ifupishwe kwa kusomwa kwa sababu itakabidhiwa kama hard copy kwa Waziri Mkuu. Tunaomba makamu askofu tuletee maneno machache, usiisome yote, soma kwa ufupi, sababu mengine yameshasemwa na rais wa baraza. Alafu baadaye tutamkaribisha baba mwenyewe mstaafu aseme neno ya kumalizia hiyo risala. Karibu Father Vicar General. Baada ya hiyo risala itafuata zawadi ya familia.
Risala hii hapa ni risala kwa mgeni rasmi kwa nafasi ya kupewa daraja la kusimikwa Askofu Wolfgang John Pisa tarehe hii ya leo. Kwanza ni salamu. Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, awali ya yote tunapenda kukusalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Makaribisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu. Tunakukaribisha kwetu Lindi katika tukio hili kubwa na takatifu la kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa Mhashamu Baba Askofu Wolfgang John Pisa OFM Cap. Pongezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukupongeza kwa kushirikiana na Rais katika kuiongoza nchi yetu na kudumisha amani na pia haki. Nchi hii ni yetu sote bila kujali tofauti za kisiasa, za kidini au za kikabila. Tujisikie kuwa wote ni wamoja. Katika hili tunamshukuru Mungu kwamba katika jimbo letu na nchi kwa ujumla, sisi Wakristo na Waislamu tunaishi kwa amani na uelewano mkubwa. Matumaini ya Wanalindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio wako kwetu Lindi unatuletea matumaini mapya sisi Wanalindi na Wanakusini wote kwa ujumla, kwani kwa kushirikiana na Rais na viongozi wengine wa serikali kuona miradi mikubwa ya Kusini, LNG, Mtwara Corridor, umeme, maji, barabara, ambayo ilionekana kama inasinzia au kusahauliwa au kutopewa uzito wake au kuzua mananganiko na malalamiko, basi nadhani ujio wako utakwamua tatizo hilo. Miradi hiyo ikifunguka, ajira zitaongezeka, kipato cha wananchi kitaongezeka, maendeleo yataonekana, na Lindi na Mtwara badala ya kukimbiwa, kila mmoja atatamani kukimbilia Lindi, maana fursa za maendeleo zitakuwa zimejaa. Hatima. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kushirikiana katika huduma za afya, elimu na huduma zingine za jamii, kwa sababu tunajenga nyumba moja Tanzania. Tusigombanie tofali wala fito. Tunaiomba serikali iendelee kuziwezesha taasisi za dini zitoe huduma zake kwa uhuru na ufanisi mkubwa kwa ajili ya faida ya Watanzania wote. Asante sana na Mungu awabariki sana na karibuni tena Lindi.
Makofi jamani, risala nzuri, makofi. Namwomba Baba Askofu mstaafu Bruno Ngonyani, askofu mstaafu wa jimbo la Lindi, aweze kutoa neno na wanalindi wote, hakuna muda mwingine. Mjipange hapo, parokia, taasisi zingine, mtaongozwa na Vicar General ambaye hata shuka atabaki huku juu, alafu mtaleta zawadi baada ya baba kutoa neno hili.
Mtakumbuka kwamba mwanzoni mwa adhimisho la misa nilitoa lengo mojawapo la adhimisho ni kumshukuru Mungu. Ni maajabu iliyofanyika kwa adhimisho hili la uaskofisho wa Mheshimiwa Wolfgang Pisa. Mungu amefanya maajabu yake. Mimi nawaambia siri, nawaambia siri. Katika uongozi wangu wa jimbo la Lindi, mara moja, mara mbili, mara tatu nimeomba mapadre wa mashirika ya kitawa, sikupata. Sikupata. Majibu walionipatia hayakuridhisha, lakini hoja inajulikana. Mikoa yetu ya Lindi na Mtwara, mikoa ya pembezoni, lakini Mungu aliona shida yangu, na sishangai sana kwamba mtawa ameletwa Lindi. Sishangai sana mtawa ameletwa Lindi. Sasa kwa kuletwa Lindi, anaunganisha jimbo la Lindi na watawa wenzake. Kwa kuletwa Lindi, Mungu anatuunganisha sisi Wanalindi na jimbo la Mbulu. Mtandao huu hapa. Basi mimi namshukuru Baba Provinsiali aliposema kwamba Wakapuchini wako bega kwa bega na askofu mpya. Hawatamtupa mkono, wataleta mapadre katika jimbo hili, watawaleta watawa katika jimbo hili. Basi hii ya kwanza ilikuwa kuunganisha tu na uteuzi ambao Baba Mtakatifu aliufanya kwa kusukumwa na Mungu. Sio jambo la hivi hivi hata kidogo. La pili, leo ni siku kubwaga manyanga. Leo ni siku kubwaga manyanga. Tarehe 26 mwezi wa 6. Sasa tendo linalofuata kifupi sana, ninamkabidhi Baba Askofu Wolfgang zawadi ndogo ya fedha. Sitataja maana yake hali yetu. Lakini kikubwa sana ni hati ya kuandikishwa kwa jimbo la Lindi na mkabidhi. Haipo tena chini yangu, ila itakuwa chini yake. Basi nisiwachoshe, mambo yamechukua muda mrefu, lakini nawashukuru nyote. Nawashukuru nyote kwa uvumilivu wenu, nawashukuru nyote kwa kuja kushiriki misa hii, na ninawashukuru nyote kwa michango yenu mbalimbali. Wale waliotoa zaidi, Mungu atawapatia zaidi. Wale ambao hawakufika leo hapa lakini walikuwa na nia ya kuja, hawa wamekwisha baraka, wamekwisha pata baraka, wasiwe na wasiwasi. Basi asanteni sana.
Asante sana. Tunaomba pia kamati ya sherehe ya Lindi iandamane na Baba Askofu kuleta ile zawadi nyingine. Waheshimiwa mlioratibu kutokea Dar es Salaam, usahau kwamba nyumbani na wenyewe hawakufika kwenye vikao vya Dar es Salaam. Kwa hivi kamati kuu inaleta pia zawadi yake. Tunaomba mlete mkurugenzi wa Radio Maria, tunaomba tafadhali. Jimbo la, tunaomba mfanye haraka wote mliotajwa. Wanalindi zawadi, wale wajitayarishe wa jimbo la Mbulu mkae mkawa kujitayarisha. Askofu atakapokuwa anatoa neno la zawadi muweze kukabidhi. Tunapenda kuwaalika pia Jimbo la Mtwara limeleta zawadi yake maalum. Hawa ni Wanalindi kamati kuu. Jamani, mbona kwaya hata msindikizi? Nyinyi kwaya yenyewe sio Walindi nyie. Hamkujua kwamba kuna zawadi ya kamati? Nyinyi si mtatoa baadaye. Haya. Vigelegele basi. Basi kamati kuu mbaki kamati ya sherehe ya Lindi, msimame hupo mpate picha na baba askofu. Hawa wameondoka, wamekosa picha. Mtwara msubiri, Mtwara msubiri. Baba askofu wa Mtwara, tunaomba ukabidhi zawadi. Njoo baba, uje ukabidhi zawadi. Subiri askofu atamke. Subiri, subiri, subiri. Askofu anakabidhi zawadi. Hawa ni wana Mtwara. Gesi inatoka Mtwara inachakatwa Lindi. Leta huyo mbuzi huku juu. Wawata Mtwara. Sawa. Najua baba askofu zawadi nyingi. Asante. Haya, masista wa Mtwara malizieni, malizieni. Zawadi zitarudishwa msipokuja. Lindi, njooni watawa wa Lindi. Watawa wa Lindi. Watawa wa Lindi, leteni. Watawa wazaliwa wa Lindi. Watawa wazaliwa wa Lindi hao. Hakuna kurudisha zawadi. Namuomba zawadi zote hizi ni za kikanisa. Lindi kuna mito. Asante. Yaani wewe kama umezaliwa Lindi na ni mtawa hujaja hapa. Hongereni sana. Asante. Hawa ni nani? Mbulu. Baba Askofu Anthony Lagweni. Baba, usiwe na haraka, zawadi zitakuja tu. Sasa hivi unakuja. Ila Wanalindi wanamalizia kwa yafuatayo. Naomba mnyamaze wanakwaya. Wanakwaya samahani kidogo. Naelewa. Wanalindi wanamalizia na TV. Hawa ni wanakamati bado wako kule nje. Wanamalizia na TV ya inchi 50. Baba Askofu utakuwa unapata taarifa. Kuna meza ya TV, kuna saa ya ukutani, wameweka na friji. Baba, tunajua unakunywa soda. Halafu wamekuwekea na kingamuzi cha Azam. Namwomba Baba Askofu wa Mbulu aje atutajie zawadi zifuatazo. Zawadi ya jimbo atatoa neno kwanza, kwa sababu baba huyu amezaliwa Mbulu. Kabila lao wanaitwa Wairak. Uzuri baba askofu hana watani huku, watani wake wako Singida ambako nauye ni mpwa huko. Alafu kutakuwa katika zawadi hii ya jimbo yatakuwepo makundi matatu. Kundi la kwanza, Umoja wa Mapadri Mbulu.
Kundi la pili wanafamilia, kundi la tatu halmashauri walei. Na nyinyi nyote tunaomba mrizike tu, baba askofu wetu wa Mbulu atusemee neno. Mbaki kidogo, bakini kidogo kidogo, samani hapo. Ngoja baba atawakaribisha. Karibu baba askofu.
Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Katibu Mkuu tu wa Singida, hawa watani wetu wahudumu hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Askofu Mhashamu Baba Askofu mpya wetu Wolfgang Pisa, pamoja na wote ambao tumeshiriki siku ya leo. Ninasimama hapa kwa niaba ya familia ya Mbulu. Ninaomba wote ambao tuko hapa, ambao mmesimama kwa ajili ya kuja kumpongeza ndugu yetu huyu pamoja na Wanalindi, tunyanyue mikono tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya huyu ndugu yetu Mhashamu Baba Askofu Pisa. Tunawashukuru na kuwapongeza Wanalindi ambao sasa ni sehemu ya zawadi hii. Tunaomba kumpongeza Baba Askofu, lakini vile vile kuwapongeza Wanalindi wote. Tendo lililofanyika siku ya leo limetuunganisha zaidi, kama alivyosema yule aliyetangulia kwamba sisi sasa wigo wa familia yetu kama wazazi, kama ndugu, kama marafiki umepanuka zaidi. Lindi ni sehemu ya familia yetu na sisi pia ni sehemu ya familia ya Lindi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nisiseme zaidi, siku yetu rasmi ya kubwaga manyanga kama alivyosema mzee hapa, siku yetu itakuwa tarehe 28 mwezi wa 10 kule Mbulu. Tunawakaribisha Wanalindi pamoja na askofu wao na pamoja na marafiki zao wengine. Karibuni sana siku hizo. Lakini kwa ajili ya siku ya leo tuna zawadi kidogo. Familia ina zawadi kwa maana ya mama, baba na wengine. Ziko zaidi ya shilingi milioni 2 hapo. Lakini vile vile kuna zawadi ya WAWATA kutoka Mbulu, kuna zawadi ya mapadre kutoka Mbulu, kuna zawadi ya parokia ile ambayo ni parokia teule ambayo yeye amezaliwa, kuna zawadi ya halmashauri walei, na vile vile kuna hundi kutoka jimbo. Hizi ni kwa ajili ya mafuta na makaribisho yale ambayo tunayaleta kwenu kusudi kushiriki ile siku rasmi tuliyoiandaa. Hundi ya shilingi milioni 10. Ninaomba karibuni kwa ajili ya kutoa zawadi hizo. Siku ya kumpa zawadi rasmi ndio hiyo niliyoitaja kule Mbulu. Asanteni sana na karibuni sana. Karibuni kwa hizo zawadi. Mimi natangulia kutoa.
Tumpigie makofi baba askofu Lagweni. Asante sana. Yuko pia mama Nagu hapa, naye anatoka Mbulu, mstaafu.
Zawadi hizi zinaunganisha Wanambulu pia kutoka sehemu mbalimbali, wengine Arusha, wengine wa Dar es Salaam. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yatakuwa yamejipanga kwa kupitia jina la Mbulu wako katika kundi hili.
Asante sana. Wanambulu wengine mlioko kule, nadhani zawadi mmesha kabidhi. Kama mmesha kabidhi bado mtapiga picha, yaani msio na wasiwasi. Unajua kazi yetu wa kuelekeza wa Iraki. Kwa hiyo msubiri. Kama umeshaleta zawadi tutapiga picha tu.
Tunaomba muda. Tunaomba jimbo kuu la Arusha, wale wa parokia alikokuwa anakaa baba askofu wetu,